Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Naomba mnisikilize kwa sababu sina mazungumzo. Nitasoma aya moja tu na itoshe siku ya leo, kwa sababu pia afya yangu sio nzuri. Mwenyezi Mungu, asanteni. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatoa maelekezo juu ya waja wake. Mwenyezi Mungu anasema, nikufahamisheni biashara ambayo biashara hiyo mkiifanya, yeye anatupa ujanja kwamba nikufundisheni biashara ambayo biashara hiyo mkiifanya mtafaulu. Akasema tu'minuna billahi wa rasulihi. Biashara ya kwanza mnatakiwa kuifanya ni kumwamini Mungu na Mtume Muhammad. Lakini sio mtume tu, mtu asitoke akasema ni kumwamini mtume tu. Uislamu unasema hatubagui baina ya manabii wote. Yaani baina ya manabii tukasema huyu kwetu ni mbora, huyu sio mbora. Ukimwona mtu anamtukana mtume, mfano kumekuwa na kasumba, kuna Wakristo wasiojielewa, unakuta anamshambulia Mtume Muhammad. Alafu kuna Waislamu wasiojielewa, unaona na yeye anamshambulia Yesu. Huna nafuu, unapata dhambi kwa sababu Isa au Yesu ni nabii wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa kama unamuona mtu anamtukana mtume, muombe msamaha kwa sababu anafanya asilo lijua. Kwa hiyo Mungu anasema biashara ya kwanza mumwamini Mungu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillah, na muwe tayari kupigania Uislamu katika njia ya Mungu. Sasa hapa kupigania Uislamu ndio kuna mambo mengi sana. Anasema mwenye kusema alipokuwa akielezea Sayyidina Ali anasema awwalu ma tughlabuna alayhi min aljihad, jihadi ya kwanza ambayo itakushindeni nyinyi, akasema aljihadi biaidikum, ni jihadi ya mikono yenu. Kila kiungo ulichonacho kitaulizwa na Allah, kilifanya kazi duniani, kilifanya kazi gani duniani? Kuna hadithi Mtume anasema mwanadamu hatotoa mguu kupeleka sehemu nyingine isipokuwa ataulizwa, wa fi sualaini, masala mawili ataulizwa, wakati al-khuruj wa wakati dukhul. Ataulizwa wakati pumzi yake anatoa alikuwa anafanya nini, na wakati anaivuta pumzi kuirudisha alikuwa anafanya nini. Hii mikono mnayoiona inatakiwa ipigane jihadi. Unaweza kuwa hauna pesa kuchangia dini, lakini ukaona msikiti unajengwa na wale wanaojenga msikiti au madrasa wameweka vibarua, wewe unakwenda unasema mimi nitakuwa kibarua lakini msinilipi, hii ndio itakuwa sadaka yangu kutumia nguvu zangu. Unakuwa umepigana jihadi. Ndio maana Sayyidina Ali anasema awwalu ma tughilabuna alayhi min aljihad, jihadi ya kwanza itakayowashinda nyinyi aljihadi biaidikum, ni jihadi ya mikono yenu. Mikono yenu itatumika kufanyia kazi vitu vya dunia. Leo namkuta mtu anashinda gym, amevimba kama kipulizo, lakini ni mlinzi ba, si mnanielewa? Ni mlinzi ba, anawazia watu wasilete fujo. Huyu bado ameshindwa kuitumia mikono yake. Akasema thumma bialsinatikum, kisha itakushindeni jihadi ya ndimi zenu. Jihadi ya ndimi zenu ni kuwa wa kweli. Kulu qawlan sadida, semeni maneno ya kweli. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, mkisema kweli Mwenyezi Mungu atatengeneza vitendo vyenu, vile vitendo vitatengenezwa, ndio amali.
Lakini vitendo vikitengenezwa, Mungu atakusameheni dhambi zenu kwa kuwa nini? Mkweli. Watu wengi siku hizi ni waongo. Hata hapa kuna watu wanakuja hapa kwenye dua hawakuaga waume zao, hawakuaga waume zao. Pengine anaona nikimwambia mume wangu naenda kwenye dua atanikatalia, anamwambia mume wangu nenda pasiasi kwa shangazi. Wallahi wa billahi, kwa shangazi. Wapo hapa hasa. Anasema qulu qawlan sadida, semeni maneno yaliyokuwa ni, mkisema maneno ya kweli Mwenyezi Mungu atafanya mambo mangapi? Kwanza atakutengenezeeni matendo yenu. Yaani hata kama tendo umelifanya, jambo umelifanya, limekuja tu umelifanya, hata kama ilikuwa ni makusudi, lakini dhamira yako unaumia, Mungu anakufutia zile dhambi pale pale. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni madhambi yenu. Ni nani asiyetaka kufutiwa madhambi na Mungu? Apanyoshe mkono. Tuna mizigo kede kede hapa. Kuna watu wana dhambi, kama Mungu akisema sasa hivi kila mtu ana dhambi za mwingine, tutakimbiana hapa. Kuna watu wana madhambi mbele, mgongoni, pembeni na pembeni. Kuna watu hapa wamevaa shungi, unasema mashallah, usiku wanawanga. Wako hapa tunao. Muda wote unakuta astaghfirullah, astaghfirullah, usiku unasikia nyau nyau nyawe nyau. Wako hapa. Dini hai mtu akaguliwi kwa kulia. Kuna mtu anapenda kulia sana, yakitolewa mawaidha kidogo, yeah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, lakini mshenzi kama yeye hakuna. Ndio maana tunaambiwa al-kufru fil qalbi wal imani fi qalbi wala yafina Allah fil qulubi illa alamul uyub. Ukafiri uko wapi na imani iko wapi? Hakuna anayejua aliyoko mioyoni mwetu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mkifanya, mkiwa wa kweli katika maisha yako, watu waliofanikiwa maishani ni watu wenye tabia ngapi? Kwanza wametanguliza ule uchamungu mbele, uchamungu ukawafundisha kuwa waaminifu. Unaoona matajiri wengi, ukimuuliza historia ya pesa yake, anakwambia mimi niliaminiwa tu. Kuna mtu nilikuwa naenda kuchukua mzigo dukani kwake, akaniamini, akaniambia chukua biashara ya laki, naenda nauza, namrudishia laki, nachukua 200,000, mwisho akafika mpaka kuchukua biashara ya milioni 5, anarudisha, mwisho amefikia milioni 10, mwisho akasema sasa inatosha, nafanya vya kwangu. Kuaminiwa. Kuna watu wako humu si waaminifu, tena wanawake macho wanakapua kapua, wakiwa wanakopa madeni wana maneno matamu, shoga, nimekuja wallahi, wewe ndio msiri wangu hapa mjini, nakwambia nina shida imenikaa hapa kama kikohozi, nisaidie. Akipewa pesa anahama na njia, au nasema uongo? Dunia hii tuko kama wanyama. Ukisoma Qur'ani, Allah anasema wadhannuni idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdara alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yunus alipokuwa katika tumbo la samaki, katika viza vitatu. Kwanza, kiza cha kwanza ni bahari yenyewe. Kiza cha pili ni mdomo wa samaki. Kiza cha tatu ni tumbo la samaki. Wakristo wanamuita Yona. Yeye Yunus alikuwa ndani ya tumbo. Ili atoke tumboni atapita kwenye mdomo wa nini? Ni sebuleni hapo. Ili atoke kwenye mdomo wa samaki atapita kwenye nini? Kwenye maji. Viza vingapi? Ndio akasema subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu, inni kuntum minadh-dhalimin, mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Kwa nini alisema ameidhulumu nafsi yake? Kwa sababu alikataa kufanya kazi ya dini. Maana unajua unapoenda kuwalingania watu usidhani utawalingania wenye akili timamu, na uenda wazimu wamo humo. Mimi nilishawahi kuzungumza mama mmoja katikati ya mwadha ananiambia, baba we punguza umalaya, ungekuwa sio umalaya shekhe mzuri lakini we baba ni malaya. Katikati ya watu utampiga ngumi. Katika kazi ya dawa utalingania wenda wazimu, wenye akili kidogo, wenye akili nyingi, wote ni watu wako, lazima ukubali kusubiri. Sasa Yunus, wale watu walikuwa akiwaambia jamani, mwache kuzini, wanakuja wanazini hata mbele ya nyumba yake. Jamani, msiibe, wanataka kumuibia. Akasema hao ni watu wa namna gani hawa? Mimi siwawezi, nataka nikimbie. Mungu amemwambia kufanya kazi ya dini, yeye hataki kufanya kazi ya dini. Siwezi, naondoka. Akaondoka.
Ukisoma kitabu kinachoitwa Nuzhatul Majalis, mle ndani wanasema Yunusi hakumezwa na samaki kwa bahati mbaya. Mungu alimwandaa yule samaki. Kwanza samaki mwenyewe alikuwa na njaa kali. Alikuwa ajala yule samaki kwa siku ngapi? Mbili. Lakini Mungu akamwambia la taj'alu Yunusa fi hisabi alqut inma wadaka indaka kama kana Musa fi tabut wa qama Yunus fi batni 3 ayyam. Wewe samaki, Mungu anaiambia samaki siku mbili kabla Yunus hajakimbia. Wewe samaki, kuna amana yangu ninakupa uhifadhi. Amana. Mnajua maana ya amana? Amana ni kitu ambacho ukimpa mtu baadaye utakuja kufanya nini? Kwa Allah anamwambia samaki, kuna amana yangu nakupa uiweke. Hii amana yangu usiweke kuwa katika hesabu ya chakula chako, kama ambavyo tulivyomuweka Musa ndani ya sanduku. Basi Yunusi akakaa mle ndani kwa ya tumbo ya samaki siku ngapi? Siku tatu. Alipotemwa na samaki chewa yule, hata vinyoleo vya Yunusi vilivikuta viko salama. Samaki ametunza amana. Ngoja binadamu sasa. Wewe unapita njiwa tu, unapita unaona huu siku hizi 300,000. Kuna wakabaji pale nitaibiwa. Ngoja niache kwa Mama Juma na mume wake, nitakuja kuzichukua asubuhi, si ndio? Ukiwapa tu ukikata kono unaanza alhamdulillah. Mungu wangu najua kutoa riziki, tulikuwa tunadaiwa sisi ada ya shule. Mume wangu tutoe tu tutamlipaga. Au nakosea? Mwanadamu anashindwa kutunza amana, samaki anaitunza. Ni nani anamtii Mungu katikati ya wao? Wanaodaiwa wengi hapa wadaiwi kwa bahati mbaya, wanadaiwa mikopo kwa makusudi. Ndio maana yule mzee alimwambia mtoto wake, narudia yale maneno haya na ndio atakuwa hotuba yangu. Akamwambia, mwanangu, nimeonja vitu vitamu vingi sana. Akavitaja, nimeonja asali tamu, halwa tamu, vitu vingi vitamu, lakini sijapata kuona kitu kitamu kama afya. Mwanangu, usiichezee hii afya. Mimi mnaniona saizi na makoti nazungumza kwa uoga, ni afya, siko sawa. Lakini kuna mtu mwingine saizi Simba ikifunga goli anakwenda mpaka mbele ya TV, yeah, kama kapandwa na majini. Sema Simba anajua kucheza vizuri. Unaona mama? Umeona? Kwa sababu ya nini? Ya afya. Kama huna afya, hali yako itakuwa ni mbaya. Akamwambia jambo la pili, mwanangu, nimeonja vichungu vingi sana, nimeonja shubiri, nimekula vitu vingi vichungu. Akamwambia mwanangu, hakuna kitu kichungu kama deni. Hakuna kitu kichungu kama mnaodaiwa mikopo. Acheni hiyo tabia ya kuchukua kausha damu, mtafungwa. Wallahi mtafungwa. Serikali yenyewe iko inafungia baadhi ya kampuni za mikopo. Humu kwenye simu kuna makampuni ya kifedhuli yameanzishwa, makampuni ya dhulma. Eti mtu anakuambia chukua mkopo wa 100,000, ukikopa tu badala ya 100,000 anakupa 10,000. Au unasema uongo? Alafu anakuambia riba yake utalipa 60,000. Serikali ilivyokuwa sikivu, serikali ya Mama Samia imefungia zaidi ya makampuni 100 yaliyomo kwenye simu ya mikopo. Wewe bado unataka mkopo, kopa panapohitajika. Usiingie deni kwa sababu ya kutaka kula nyama tu. Mama fulani amepika ugali na nyama, na mimi kesho lazima nitachekwa hii nyumba hii. Mimi tu ndo mara nitanunua nyama, iwe jua iwe mvua, nitanunua nyama. Unaingia mkopo wa kununua nyama, nyama ambayo ukila ukitafuna unaenda chooni. Kwani hivi wewe ukila nyama na huyu akila maharage, mkienda chooni nani atajulikana amekula maharage? Ingia mkopo kwa mpango maalum, kwa mpango, na uwe mkopo ambao utakuwa na manufaa na wewe, usiwe mkopo kuja kukuletea maradhi ya pressure. Watu wameuza viwanja walikuwa wanakaribia kujenga leo kwa sababu ya mikopo ya kipumbavu. Mnataka kuwa na maisha haraka. Kwa hiyo nisiendi sana, nimetaka niwaambie. Na jambo la tatu akamwambia, mwanangu, jitahidi sana usije ukaangukia katika mikono ya watu. Unajua kuangukia kwa watu? Yaani umezeeka, hauna mtoto, hauna hela, hauna nyumba, hauna pa kukaa, unaenda kukaa kwa mdogo wako. Unakuwa unakaa chumbani, ushazeeka, ndio mdogo wako anaambia watoto wake, jamani muangalieni mama yenu mkubwa kule nje simu, mpelekeni akaka ugali yale. Siku za hapa ndio maana wananionea mshenzi, wewe ulikuwa wapi ujanani? Utumie ujana vizuri usije ukateseka vibaya uzeeni. Walio unaona wazee wa mjini wote hao wanang'ang'aa kama mzee wangu, walitumia ujana wao vizuri. Walijenga, Wakajiandaa. Sasa kutumia ujana vibaya ni maandalizi mabovu ya kuja kuishi vibaya uzeeni, kwa sababu ukizeeka vibaya uzeeni utaanza kumtolea laana hata asiyekuwa mtoto wako. Huyu ni mtoto wa mjomba wangu, hanisaidii na kulani fi dunia lahara. Sasa laana gani hiyo? Unamlaumu kila mtu. Niwaombe kesho ndo nitazungumza vizuri mada hii, semeni inshallah. Niwaombe kesho tunatoa Lupampula. Subhanallah, tunatoa nzete yako pela. Boyoki lingala mikolo oyo. Bozolo balingala mikolo oyo kaka. Nzete yako pela. Niwaambie, niwaombe. Hizi dawa tatu zote anazozitoa Bwana zichukueni, zitakusaidieni. Semeni inshallah. Hasa hii nzete yako pela. Mimi nitasema, nimewaambia ukitaka kumziwia mume wako, mimi nitadili kumziwia nani? Sio haramu. Mimi mke wangu namwambiaga, mke wangu ukipata tudawa, tule tudawa tunaonyesha kwamba utazidi kunipenda, tulete utuunge, naona kwenye kikombe cha chai tunywe wote. Ninachokataa mimi usiungi kwa siri tukawa mazezeta wote. Nani ataendesha familia? Nani ataendesha familia? Wewe njoo niambie utu tudawa mume wangu tutapendana humu ndani, itakuwa ni heha heha. Basi unaweka chocho chocho, unakunywa nusu na nusu, mambo poa. Ikiitwa nama na wewe abe, basi. Sio wote tuwe mazezeta kama shale ya msaa. Nani familia watakufa? Na haijawahi kuwa haramu mtu kumhangaikia mume wake ili ampende, isipokuwa atakapotumia dawa za haramu. Lakini kwenda kwa mtu akusomee, shehe, naomba unisomee dua mume wangu anipende, si kitu kizuri hicho? Mimi ndio maana kama mimi mke wangu ana miaka 25. Naye nimemwambia kabisa mke wangu mimi nimesha kusomea dua sana na ametulia. Sababu mtoto wa miaka 25 anamuuguza mama yangu ambaye ana matatizo ya figo, na sijawahi kusikia lawama mama yangu akilalamika, na mimi ni mtu wa kwenda na kurudi. Kila nikifika mama ananiambia, baba ulioa hapa, kaza kamba, usitoe mguu hapa, hapa umefika. Baba hapo ukiacha hapa laana yangu iko nje nje. Ambia mama tulia, tulia, basi ameisha. Manake alhamdulillah, mbona mwitiki? Manake alhamdulillah. Lakini hawa watoto tunawaoa, umri umeenda, tunawaziwia kwa dua na dawa za halali. Hey! Wanakutana na vijana wenzao wakienda sokoni. Vijana wenzao hawana mvi, hawana matumbo. Mimi nina tumbo kubwa mzee. Anaenda sokoni akutana na mtoto na six pack. Akiyumba na yeye anayumba namna hii. Akija nyumbani anaanza kukupa ugali kwa mguu, kula wewe naye mwanaume katika wanaume kula hapo. Unaanza mke wangu hii. Na hawa watoto wadogo wakikuacha mzee, wanakuacha wanakusimanga, anaweza akakuacha, niache babu, una hadhi ya kuwa na mimi. Ha ha. Halo, nitakunyoosha. Pakwenda hauna. Kwa lazima tuwadhibiti, semeni inshallah. Naomba kila mmoja kesho, nani aseme inshallah kesho nitachukua nzeti yako pele mkono nyie. Baada ya hapo wakati mnaondoka, mimi sijui shehe yuko wapi, sijui nitafanya dua, semeni nitafanya dua kwa ufupi. Lakini wakati mnaondoka mnaacha sadaka hapa. Mambo hayawezi kwenda bila sadaka. Sadaqa. Inaitwa sadaqa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma kharimna sharri wa basharina ala nari rabbil alamin. Allahumma thabbitna qadamina ala sirati rabbil alamin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Walhamdulillah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.